Kwa majina naitwa Dr. Alphonse Chandika kama ilivyotambulishwa, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko makao makuu ya nchi kwa maana ya Dodoma. Sote tunafahamu hospitali ya Benjamin Mkapa, dhumuni la uanzishwaji wake ni kwamba ni kuhakikisha tunatoa huduma za kibingwa na ubingwa bobevu. Tumeshajitokeza kwenye vyombo vya habari kuwahabarisha wananchi mara kadhaa juu ya mafanikio makubwa ya huduma zinazotolewa hapo hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia uwezeshwaji wa serikali yetu, hususan serikali ya awamu ya sita, ambavyo imewekeza kuhakikisha hospitali inapata vifaa tiba vya kisasa, lakini kufundisha wataalamu kuhakikisha wananchi wanaokuja kupata matibabu hapa wanapata huduma nzuri na ambazo zimekuwa nadra hapa nchini kwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha hizi huduma za afya hapa nchini. Benjamin Mkapa haijaachwa nje. Benjamin Mkapa inaendelea kupendelewa kuhakikisha kwamba inapata vifaa tiba vya kisasa, wataalamu waliobobea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zilizo bora kabisa kabisa hapa nchini pasipo kuwalazimu kusafiri kwenda nje ya nchi kutafuta matibabu. Kwa hiyo serikali imejikita kuboresha huduma hizi kuhakikisha huduma ambazo tumekuwa tukizitumia pesa nyingi kupeleka wananchi kutibiwa nje ya nchi zinapatikana hapa. Tunafanya hivyo sambamba au tunafanikisha hayo sambamba na azma ya serikali ya awamu ya sita kama nilivyoeleza ya kufungua mipaka. Mambo mazuri huwezi ukayafanya ukiwa umejifungia. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alifungua mipaka yetu, akaruhusu kushirikiana na wataalamu kutoka nchi za nje ambao wao wenzetu wameshatangulia, wako mbele katika teknolojia za matibabu na teknolojia ya mambo mengine. Kwa hiyo sisi kama Benjamin Mkapa tumetumia fursa hiyo baada ya kuruhusiwa sasa kuendeleza mashirikiano yaliyopo na nchi za nje ambazo zimeendelea, kuendelea kujifunza kutoka kwao na kuona tunashirikiana namna gani ili kusudi na sisi tuweze kutoa huduma ambazo zilikuwa hazipatikana hapa nchini. Kwa hiyo leo tuna ugeni maalum kutoka nchini Japan ambao tumezungumza nao kuona namna gani tutashirikiana nao ili kusudi tuweze kuanzisha huduma nyingine ambayo haipo hapa Benjamin Mkapa au hapa nchini inapatikana kwa uchache sana. Na kama mnavyofahamu, Benjamin Mkapa iko katikati mwa nchi, ni sehemu ambayo ni rahisi kufikika kwa mwananchi yoyote kutoka pande zozote za nchi. Kwa hiyo serikali kuwekeza hapa Dodoma ni jambo jema sana na ni habari njema sana kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu watafikika hapa, watafika kwa urahisi na kuzipata hizi huduma ambazo ni nadra hapa nchini. Kwa hiyo leo tuna mtaalamu kutoka Japan ambaye ni Profesa Akio pamoja na ujumbe ambao ameambatana nao kuja hapa. Lengo ni kuja kuzungumza na kuona namna gani watatusaidia katika kuboresha huduma za upasuaji ubongo kwa maana ya neurosurgery. Huduma hizi zipo, tuna wataalamu wanaotoa hizi huduma, lakini viwango au teknolojia inayotumika zinatofautiana. Sasa leo wanakuja kutushirikisha teknolojia ambayo ni ya juu zaidi, ambao wao kule tayari wanaitumia, na wao kupitia mazungumzo ya awali wameonyesha nia ya kutusaidia hata kutupatia kifaa maalum kwa ajili ya kutolea hayo matibabu kwa maana ya angiosuit. Angiosuit nakumbuka mtakuwa mmesikia kwa Moi na sehemu zingine kama Mloganzila hapa Tanzania, lakini Benjamin Mkapa sasa na yenyewe inaenda kuwa hospitali ambayo kupitia mashirikiano na hawa wadau tutapata angiosuit. Angiosuit ni mtambo unayetumia teknolojia ya kisasa kwa maana ya kutumika kwenye matibabu mbalimbali, hususan matibabu ya ubongo pasipo kufungua fuvu. Kwa maana hiyo tunafahamu kabisa tuna wagonjwa wenye matatizo ya ubongo, hususan wagonjwa ambao wamepata kiharusi au stroke kwa jina jingine la kitaalamu. Stroke, tuna wagonjwa wengi tunafahamu, ndugu zetu, majirani, marafiki. Kuna wagonjwa ambao wanapata ugonjwa wa kiharusi kwa maana stroke kutokana na shinikizo la damu na magonjwa mengine ambayo yanapelekea mgonjwa anapata kiharusi. Sasa kifaa hiki ni muhimu sana katika kutibu wagonjwa hawa. Nyie ni mashahidi ya kwamba mgonjwa akipata stroke mara nyingi muda mrefu anakaa ICU, wanatumia gharama kubwa, lakini hata uponaji wake ni wa taratibu sana, na wengine wanaishia kupata ulemavu, lakini wengine wanapoteza maisha.
Kwa hiyo uanzishaji wa huduma hizi ambazo tunazilenga kwenda kuanzisha kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Japan, ina maana tutaboresha haya matibabu ya wagonjwa wanaopata kiharusi. 60% ya hawa wagonjwa inasadikika kuwa inatokana na damu iliyoganda kwenda kwenye mishipa midogo ya ubongo na kuziba na kufanya ubongo usipate hewa ya oxygen, na matokeo yake ule sehemu ya ubongo hiyo inaathirika, ndo sehemu inayoshughulika na kuongoza mwili. Sehemu ya ubongo iliyoathirika ndo unaona mtu sehemu hii imeparalyze. Kwa maana hiyo teknolojia hii itawezesha kwa haraka sana kwenda kutoa kile kidamu ambacho kimeganda na kufungua ule mshipa wa damu ili kusudi damu endelee kusafiri na kupeleka oxygen sehemu hiyo ya ubongo ambayo ilikuwa imeathirika. Kwa maana hiyo mgonjwa huyu atarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa ndani ya muda mfupi. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukiwalaza wagonjwa ICU wanakaa muda mrefu kule, tunaendelea kutumia dawa ambayo bila kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini uwepo wa teknolojia hii kupitia wadau kutoka Japan, ina maana tutaweza sasa kuwahudumia wagonjwa wa stroke kwa haraka na wao wakarejea kwenye hali zao za kawaida na kurejea kwenda kuzalisha mali au kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi na kuepusha pia madhara kama kupata ulemavu au kukaa muda mrefu hospitalini ambapo unajikuta umetumia gharama kubwa. Serikali yenyewe inabeba gharama kubwa kuwatibu hao wagonjwa, lakini pia hata familia zenyewe zinaathirika kwa sababu mgonjwa anakaa muda mrefu hospitalini. Kwa hiyo leo nitaka tu rasmi niwajulishe wananchi kwamba kuna huyu mgeni wetu kutoka Japan ambaye amefunga safari kutoka huko pamoja na ujumbe wake. Tunawaeleza kwamba sasa Benjamin Mkapa inaenda kuingia mashirikiano na hawa wadau kutoka nchini Japan kwa ajili ya kuanzisha sasa hizi huduma ambazo hazipo hapa, lakini pia zinapatikana kwa uchache sana hapa nchini. Na ukilinganisha idadi ya Watanzania tulivyo wengi zaidi ya milioni 60, ina maana huduma hata chache ambazo kwa zinapatikana hazikidhi yule idadi ya wananchi. Kwa hiyo uanzishaji wa huduma hizi inaenda sasa kuongeza upatikanaji au kwa urahisi kwa hizi huduma hapa nchini kusudi wananchi waweze kuzipata na kuzitumia. Kwa maana hiyo tunaye Profesa Akio kama nilivyosema, ambapo tulipata bahati mtaalamu wetu mmoja Dr. Humba alienda Japan kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huko na akaweza kuonana na huyu profesa wakazungumza, lakini bahati nzuri zaidi huyu profesa anafanya kazi na taasisi moja ya Kijapani ambayo tayari tunashirikiana nayo katika huduma za upandikizaji wa figo kwa maana ya Tokushukai Medical Group. Kwa hiyo imekuwa sasa ni bahati kwamba Tokushukai Medical Group ambao pia tunashirikiana nao pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma katika huduma za upandikizaji wa figo, sasa tunaongeza huduma nyingine kupitia mahusiano hayo hayo ambayo ni hii huduma sasa ya kutibu magonjwa ya ubongo kwa kutumia hiyo angiosuit. Kwa hiyo tunaenda kuongeza, tunatoka kwenye upandikizaji wa figo ambayo imeshaimarika, tunaenda kuanzisha huduma nyingine ya upasuaji wa ubongo kwa kutumia angiosuit pasipo kufungua. Ni huduma ambayo haihitaji kufungua fuvu. Ina maana ni kupita kwenye mishipa ya damu unaenda mpaka kwenye mshipa wa damu kwenye ubongo ulioathirika. Kwa maana hiyo tunaendelea kuwashukuru sana Wizara ya Mambo ya Nje ambao wameratibu zoezi hili na kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanaenda kufanikiwa. Naishukuru sana Wizara ya Afya ambaye ndio wizara mama inayotusimamia sisi kuturuhusu kuendelea kuingia mashirikiano na wadau kutoka nchi mbalimbali ili kusudi kuboresha huduma za afya hapa nchini. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania waendelee kuzitumia huduma zinazotolewa hapa Benjamin Mkapa, kwamba sisi kama watumishi wao, watumishi wa umma, tutaendelea kutumia akili zetu, maarifa yetu na ubunifu kuhakikisha tunaendelea kuboresha hizi huduma. Mwisho wa siku mwananchi aweze kupata huduma kama zinazopatikana huko Japani na nchi nyingine zilizoendelea. Tunataka hizi huduma zipatikane hapa hapa kama ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotuelekeza kwamba tuboreshe hizi huduma na mwisho wa siku twende kwenye utalii wa matibabu. Kwa hiyo tukizianzisha hizi, tunaamini kabisa kwamba pia tutaweza kuvutia wagonjwa wengine kutoka nchi za jirani. Najua hizi ni huduma nadra sana hata kwa wenzetu. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya tutahakikisha tunazianzisha na tunaziboresha, na mwisho wa siku hata majirani zetu waje kutibiwa hapa, na mwisho wa siku ndio ile azma ya Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa imetimia ya kwenda kwenye matibabu ya utalii.
A very good pleasure for me to be here. And on behalf of Tokushukai Medical Group in Japan, so we want to collaborate with Benjamin Mkapa Hospital, especially in the neuroendovascular surgery field, and to help Professor Dr. Henry Humba And collaborate with him. And we want to try to do my best from now. So thank you very much.
Naitwa Henry Humba. Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, lakini pia ni mkurugenzi msaidizi kwenye na mkuu wa idara ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. La kwanza tuliulizwa kuhusu muda gani itatuchukua sisi kama Benjamin Mkapa kuanzisha hii huduma. Kama mkurugenzi alivyokwisha kusema na mgeni wetu kwamba kwanza hii huduma sio mpya sana hapa nchini. Kuna baadhi ya hospitali, nitajibu na swali la pili, lina hizi mashine lakini huduma bado haijaanza kutolewa. Na kimoja kinacholeta kwa nini tunachelewa kidogo kutoa hizi huduma ni kwa sababu cha kwanza ni uchache wa wataalamu. Sasa vifaa vimeanza kuwepo, lakini uchache wa wataalamu tukijua, na kama mtakuwepo kwenye presentation baadaye mtajua nchi nzima ina neurosurgeon 28 nadhani sasa. Sasa katika hao 28 wanatakiwa mtu kupata uzoefu wa kujifunza mpaka kuweza kutumia hii mashine ni uzoefu ambao unahitaji unachukua si chini ya mwaka mmoja. Kwa hiyo sisi tumeanza kwa kufanya mafunzo na profesa, tunaendelea tukihope kwamba ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tayari tuna uwezo wa kuanzisha hizo huduma hapa katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa. Cha pili, ukiacha Benjamin Mkapa, umeniuliza ni hospitali gani zingine ambazo zina hii mashine. Hizi mashine mnajua kabisa wenzetu wa moyo, wale watu wa moyo, wao wamekuwa na hizi mashine na wameendelea kwa muda mrefu sana. Wao wanatumia kuzibua mishipa ya damu ya kwenye moyo. Ni mashine hizi hizi. Kwa hiyo kama JKCI wanayo, Muhimbili pale moyo wanayo, na Mloganzila nadhani nayo wanayo mashine, lakini kwenye upande wa kwenye ubongo ndio bado huduma hii imekuwa bado haijaanza. Kwa hiyo sisi tunatarajia sasa kwa mahusiano haya tunataka kuanzisha hizo huduma. Mtu akaniuliza kwa ukubwa wa tatizo. Tatizo hili ni kubwa kusema ukweli. Kuna jitihada mbalimbali ambazo serikali inaifanya kupitia Wizara ya Afya kuanzisha kwa mfano vyumba maalum kwa wagonjwa wa stroke, wanaita stroke units, na iko kwenye michakato aina mbalimbali, na sisi kama Benjamin Mkapa tunashirikishwa. Kwa hiyo huduma hii pia ita complement, itasaidia uharaka wa kuanzisha utoaji wa huduma. Na katika uzoefu tu kwa mfano wa Benjamin Mkapa, hapa kwa wiki tunapokea wagonjwa kati ya 4 mpaka 5 wa stroke tu. Stroke tukimaanisha kwamba kiharusi kile ambacho wale mishipa ya damu imepasuka kwenye ubongo na ikatoa damu. Lakini tunajua viko viharusi vya aina mbili kubwa. Kuna hiyo ya kumwagika kwa damu kwa kupasuka mishipa ya damu, lakini kuna ile ambayo mkurugenzi ameielezea ambayo ina wagonjwa wengi zaidi, 60% wa mishipa ya damu ya kwenye ubongo inaziba. Na hii teknolojia inasaidia kwa zote hizo mbili, kwamba kuzibua ile mishipa na kuziba baadhi ya ile aina ya kiharusi ambayo mishipa ya damu imepasuka kutokana na mishipa ya damu kuvimba. Kwa hiyo tatizo liko kwa kiwango kikubwa na inafahamika, na hii Benjamin Mkapa inaendelea ili kuendeleza kufanyisha hii huduma iwe rahisi. Lakini kuna swali lingine ameniambia kuhusu gharama. Gharama mkurugenzi ameshazieleza. Kwa mfano, mgonjwa wa kawaida wa stroke anaweza kukaa kwa muda mrefu sana ICU. Gharama za kukaa tu ICU ni muda mrefu na kutumia dawa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunapoangalia gharama, ukiambiwa gharama kwa mfano ya ufanyaji wa hii operation, unaweza kuiona ni kubwa kwa wakati ule. Lakini ile gharama ya ujumla kwamba mgonjwa anayefanyiwa huduma upasuaji kwa njia hii bila kufungua fuvu na wale wengine aidha wanaokaa tu ICU au wakafanyiwa operation kwa kufunguliwa fuvu, wana gharama kubwa ya kiujumla, yani cumulative cost inakuwa kubwa zaidi kulikoni huyu anayefanyiwa kwa kufunguliwa bila kufunguliwa fuvu.